Mchungaji Fadhili Mkongo arudi tena. Sema amen.
Mwambie wakati wako unakuja, utacheza hapa vizuri. Mtumishi wa Mungu, toa hicho kichunga sasa. Nataka nihubiri kwa dakika chache. Somo letu la leo linasema kila gereza iliyofunga vitu vyangu leo inaachilia katika jina la Yesu.
Kuna magereza yapo yanaweza yakafunga vitu vyako, lakini natamani siku ya leo ikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Kila gereza, kuna magereza yapo,
Na kule Tabora, Kigoma kuna Bangwe, Mwanza si kuna nini, sijui wapi.
lakini kuna magereza mengine yapo ulimwengu wa roho, yanaweza yakafunga vitu vyako. Natamani mchana wa leo kupitia madhabahu hii, waliofunga vitu vyako wakaviachilia katika jina la Yesu. Sema fire.
8. Naomba moja hapa. Mama, naomba tu moja hii hapa. Wanawake wa mjini hawezi kuja na 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiyo shiba iache tu kwa sababu ni aha, 8.
Haya, asante.
Leta tu na hicho na kipate upako wake.
Sema amen.
Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba.
Sema amina iliyoshiba.
Sasa njooni wote nyinyi mliokaa huku, wote watano. Njoo na wewe usema unaongezeka naye. Utaweza wewe kweli? Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hapa bado mmoja hapa. Ya. Nilikuwa nimekusahau. Sema amina iliyoshiba. Sasa kwa sababu umesema utaweza, wewe ndio utakuwa mchungaji, lakini bado kwa muda huu sio mchungaji kidogo.
Sema amina. Haya, nishikie maiki hapa.
Sema amina iliyoshiba.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa vigelegele. Nimetamani leo nihubiri kwa mfano namna hii. Unajua kuna wakina Tomaso wengi. Kuna watu, ndio pale pastor aliposimama kuna kitu ameongea kwamba alimega mkate Yesu akampa kila mtu kipande chake.
Mimi huwa ninahubiri mpaka napanda juu huko juu. Nahubiria nimekaa huko juu. Si kwamba Roho Mtakatifu akishuka ndani yangu napandaga huko.
Sasa natoa mfano, kuna wengine tuko nao hapa lakini wako kwenye magereza namna hii. Mfano mzuri, kwa mfano hawa ni watu wabaya. Saa nyingine hapa kuna mzimu wa babu huko, hapa kuna mzimu wa bibi mzaa mama, hapa kuna mzimu wa nani huko, hapa kuna wachawi. Unashangaa huyu kama ni mshirika, hey!
Akichukua 10,000 ili aje kutoa sadaka kwenye mkono wake huu, kile kibabu kinamjia, kinamshika mkono,
Tulia wewe. Kwa nini uende kutoa 10,000 sadaka, fungu la 10 na nini? Tulia. Akishika 500 kinamwachia, kinakuwa kikumshika. Akishika 5,000 kinamshikilia. Wakitaka kujenga kanisa, tunajenga kanisa, ghorofa na nini, kinamshikilia asitoe. Kuna wengine wako kwenye magereza hapa, biashara zao wakitaka kusonga mbele, kuna lijamaa liko nyuma linazuia. Unaenda wapi wewe?
Fulani
Miguu yake imeshikiliwa, hawezi kutoka, yuko kwenye gereza. Mwambie mwenzako dawa ya gereza ni Yesu Bwana.
Mwambie mwenzako dawa ya gereza ni Yesu. Sema amina Yesu. Mtu huyu anapokuwa na gereza kwenye macho, hata apate milioni 100 hapa Mbeya,
zinaweza zikaishia hapa hapa, haoni mbele. Akienda kwenye bucha, nilikuwa nahubiri mahali fulani, kuna baba mmoja alipewa kilo, akawa amestaafu, akapewa milioni 80. Alichokifanya akaongeza wake wengine wawili. Alipoongeza wake wawili, wale waliokuwa naye wakawa watatu. Akienda kwenye bucha ananunua nyama za 50,000, anafika anawapa nani watu wote wa mtaa mzima, mtaa wao anawapa nyama.
Pombe ameshalewa, watu wa mzee tulia. Sasa Mungu alivyo ajabu, nilipofika kwenye mkutano nikahubiri habari za magereza ya kifungo. Unaweza ukawa unatoa hela zako olela olela, ovyo ovyo. Wakati ninahubiri, yule baba alikuwa kwenye mti, anakuja
kushituka, ana milioni kama 30, 50 zote. Wao wanasema
kopo zinaheze. Na ili mtu huyu atoke kwenye gereza hili lazima akimbilie kwenye madhabahu kama za kina Apostle Fadhili. Anapokuja hapa madhabahu zinamwachilia. Kwa sababu ya nini? Dawa ya gereza ni Yesu peke yake. Sijasikia kelele hapa, sijasikia shangwe hapa. Dawa ya gereza ni Yesu. Sema amen.
Anakuja Apostle Fadhili siku hiyo, upako umeingia wa kufungua mikono ya watu. Nimeipenda ile mambo yako, nitaenda nayo mpaka nakoenda na mimi.
Baba, katika jina la Yesu, hiyo mikono ikafunguliwe. Kuna mtu yuko hapa, mikono yake inafungwa. Akitamka hivyo, unashangaa mikono inafunguliwa. Fungua wewe mwenyewe mikono ya yule mtu, maana imekutana na somo siku hiyo, na mikono yake inafunguliwa. Mtu huyo unashangaa mikono yake inakuwa huru. Inua juu mikono yako mtumishi, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amekutana na bado.
Subiri kwanza. Yeah. Bado mpaka ufungulie, nitakwambia zote. Huyu toka nimeanza kuhubiri hili somo, huyu amenikomesha leo.
Alaaniwe Apostle Nyema aliyeniunganisha hapa. Nyema anahubiri hapa, anasema hai, hayo macho yaliyofungwa yanaenda kufunguliwa. Unashangaa mtu huyo, yale macho yake yanatolewa, mtu huyu anaanza kuona mambo yake ya baadaye, maana amekanyaga kwenye madhabahu. Sema amen.
Siku nyingine anakuja mhubiri mwingine, ametokea wapi? Iringa. Nilikuwa naongea na apostle mmoja wa Shinyanga, anasema alikuwa Iringa kwa mchungaji mmoja. Alipofika pale ndo akawa anamhadisia habari za Apostle Fadhili.
Kwa hiyo anakuja mwingine kutoka Iringa anahubiri hapa. Sikiliza, kuna mtu uko hapa lakini hatua zako hazisongi mbele, wamekamata miguu yako. Leo miguu yako inafunguliwa. Yule mtu unashangaa miguu yake inafunguliwa, anakuwa huru, mikono iko huru, miguu iko huru, mikono na macho viko huru. Sema amen.
Anabaki na majamaa wangapi? Wa uzazi hazai. Sasa huyu wamebaki na huyu. Huyu jamaa anatafuta hela, anapata milioni 10, amevuna viazi. Rafiki zake wanakuja wale warafiki wazuri. Bana, kuna kiwanja kinauzwa hapo milioni 2, msiende mbali kaeni hapo. Kinauzwa milioni 2 hapo. Huyu jamaa milioni 2. Na nimevuna milioni 10, milioni 2. Hizi milioni 10 nikipiga mwaka huu shamba, mwakani navuna milioni 50, ndio nanunua kiwanja sasa. Kumbe hujui Kanyabazongo itakayokuja hapo ni balaa bibi.
Jamaa amepata milioni 10. Anataka sasa afanye mpango akanunue hicho kiwanja.
Hela hajaleta kanisani zikaombewa, hela hajatoa hata fungu la 10.
Anataka kurupuka akanunue kiwanja, anataka kwenda, jamaa anamzuia.
Mkokote nyuma baba, mkokote nyuma hii. Huyu anataka kumpeleka mbele, huyu anamkokota nyuma, anaishia hapa tano.
Akifika hapa
na walokole walivyo wanasema
oh, sikiliza, Ngoja nikaombewe, maana Biblia imesema tumetoa bure, nimewapa bure, nitatoa bure.
Lakini wale wachawi sasa mzee huwa hawafanyi hivyo. Sema amina Joshua. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 mpaka 20. Mitambo, fanya haraka.
Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa kwanza kuanzia 25.
Ndio. 25 wewe. Ehe.
Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane
Ndio. Ehe.
Nyimbo za kumsifu na wafungwa
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
walikuwa wanasikiliza Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa.
Mstari 26, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa.
Ndio. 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 Vikalegezwa.
27, yule mlinzi wa gereza kaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Ndio. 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 Alifuta upanga akataka kujiua. Ndio.
28, ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Ndio. Ila Paulo akapaza sauti kwa nguvu akasemaje? Usijizuru, kwa maana sisi sote tuko hapa, twende.
26, akataka taa ziletwe, akarukia ndani,
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani
akakitetemeka, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
akitetemeka. Ndio. Akawaangukia Paulo na Sila.
Mstari 30, kisha akawaleta nje
Ndio. Kisha akawaleta nje, akasemaje?
akasema, bwana zangu, yanifanya nifanye nini
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
nipate kuokoka? 31, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu
Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. 32, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Ndio. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
33, akawaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote.
Ndio. Akawakaribisha wewe. Ndio. Ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote.
Wakati huo huo, 34, akawaleta juu ya nyumba yake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Wakati huo huo, 34, akawaleta juu ya nyumba yake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake, maana alikwisha kumwamini Mungu.
35, kulipopambazuka.
Yameisha. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Mtoto wa kienyeji ameokoka. Wakasema haiwezekani. Huyu jamaa anatutajirisha sisi, hawa jamaa wanafanya hivi. Wakawakamata wakawapeleka gerezani. Lakini Paulo na Sila walipokuwa gerezani,
Hawakuacha kumwomba Mungu. Sema amina. Hawakuacha kumwomba Mungu, na ndio maana nimekuambia dawa ya gereza ni Yesu. Walipomuomba Mungu, milango ya gereza ikafunguka. Ilipofunguka, yule mlinzi akashangaa, imefungukaje hii milango? Huyu imekuwaje huyu? Huyu inafanyaje? Ndio maana nimekuambia dawa ya gereza ni Yesu. Sasa hawa wamebaki wawili. Unakuja hapa, apostle tena anahubiri, anasema hivi, kuna mtu uko hapa, lakini mambo yako yanapotaka kwenda mbele hayaendi, lakini siku ya leo yanafunguliwa. Huyu jamaa wa nyuma aliyekuwa anamzuia anafungua, anashangaa, na yeye alikuwa anamzuia huyu jamaa amefanya nini? Ametoka kwa jina la Yesu. Sema amen.
amebaki na jamaa mmoja huyo hapa. Mshike vizuri. Sasa huyu jamaa anakaa, anasikia tangazo limepita hapa kwenye gari,
Mbeya wamepita watu, gari inapita, tangazo, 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 atakuwepo mwanamuziki kutoka Dar es Salaam, ataitwa Diamond, watu wote mnakaribishwa. Wanaachia kimziki tu,
mimi naogopa corona.
Huyu jamaa amekaa na milioni 10 zake ndani, amesikia tangazo, hela zinaanza kutetemeka mle. Kiingilio itakuwa ni 150,000 na baadaye itakuwa ni hivi na hivi na hivi. Huyu jamaa anamtoa na milioni 10 zake, twende kumbio, njoo huku mpaka disco. Zile milioni 10 anachukua milioni 1.5, zinaanza kulika kwenye ukumbi, zinaanza kulika, wadada wanasogea,
Milioni 2, kumebaki milioni ngapi? Milioni 6.
Milioni 6 iliyobaki anakaa yuko nyumbani ametulia tu,
Kwenye TV anaangalia.
Iringa ameingia nani? Harmonize. Ngoja niende, mchungaji hatujua, ngoja niende huyo, twende Iringa. Iringa milioni 2.
Unajua kuna watoto wengine wanajiuza wako kwenye mabaa, wanadawa ni hatari. Kama una wokovu bora ukae pembeni tu. Kuna watu wengine wanadawa wanaoga, anasema yani wachanganyikiwe.
Mtu akiniona tu
Kuna watu wanaendesha magari wanaangukia mitaroni kwa kumwangalia mtu.
Sasa huyo amefika mle, anakuta kuna watoto wametoka da, wanachonga, ulimi unatoka nje.
Wanasema ulimi unatoka, lakini hauoni unatoka, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona unatoka. Kaka, habari zako? Samahani, nataka nikupe kampani kaka. Umetoka huku na hela za viazi unaanza kutetemeka. Dada, samahani. Alafu kaka, sikiliza, isha kufananisha sisi nilikuonea wapi vile wewe? Unashangaa. Mimi na mimi naona kama nisha kufananisha.
Kumbe unaingia milioni 2 zingine tu.
Anarudi Iringa mpaka hapa, anarudi mpaka Mbeya tena hapa tena. Anaenda kwa rafiki zake vijiweni,
Mwanangu, unajua nilikuwa na milioni 10, lakini milioni 10 zimeisha, sijui nifanyeje.
Unakutana kivuta bangi kingine hapo, kinavuta bangi kinapiga tu.
Mwanangu, hizo zitarudi tu mwanangu. Hata ukichukua 500,000 au milioni 1 tuibomoe bomoe, alafu baadaye utafanya biashara
ili umalizie biashara.
Bangi ni bangue, kasongo ni somboe.
Alafu unashangaa ni kwamba anasema
mwanangu we piga hela mwanangu, muda sio mrefu Trump ataachia bwana, mafedha atakuwa.
Tafuta namuona Trump hapo, kumbe anaona ni mti tu.
Amekuja nani? Koffi Olomide ametoka Kongo, amekuja. Yuko wapi? Yuko Mbeya kwenye ukumbi fulani. Huyu jamaa twende Mbeya tena huku. Mbeya. Mbeya.
Na wale jamaa wenzake wanywa pombe na pombe huwa haunywi mwenyewe. Ukinywa pombe mwenyewe haujisikii raha. Mpaka wana marafiki wazungusha meza. Yeah. We mudumu
Nani? Weka kledi hapa. Weka. Unashangaa mtu milioni ngapi zote?
Sasa huyu jamaa siku moja anakuja anapita hapo. Anakuta libango kaa hivi kuweka hapo. Anakuta libango lile na mchungaji pale sasa. Simama hapo hapo. Nimewekwa hapo. Karibuni sana kwenye kanisa fulani na nini. Milioni 10 zote ameweza kwenye pombe na wanawake zote.
Lakini anasikia hapa sasa kutakuwepo na mkutano wa Injili. Kuna jamaa linakuja linaitwa Mkongo, litatokea Mwanza na Shinyanga. Wataunganishana hapa na pastor anaitwa Apostle Fadhili. Wenye shida mbalimbali mnakaribishwa.
Jamaa akisikia hivyo sasa anafika anachungulia, hivi ni kweli nikienda hapo nitabarikiwa nitaona.
Anafika hapa anamkuta Apostle amepanga sasa. Sikiliza. Mbeya kwa Yesu. Nasema hivi, kuna watu wamefungwa na magereza, wanatakiwa kufunguliwa, wanatakiwa kuwa huru.
Jamaa akisikia hivyo anasema, ngoja niende, lile pepo linampeleka. Nimeona sasa nguvu imekuwa ndogo mpaka kanisani hapo kwenye mkutano hapo.
Alafu apostle anasema sikiliza, wangapi wanaamini leo wanafunguliwa katika jina la Yesu? Watu wakiinua mikono na jamaa naye anainua mikono.
Anashangaa tu,
Baba, katika jina la Yesu, waliokufunga kwenye magereza wanakuachilia.
Unashangaa huyu jamaa, hebu mfungue hapa.
Anafunguliwa, fungua na hiyo hapo, na huyu hapa apate upako. Huyu amefunguliwa sasa, amekuwa huru. Vile alikuwa amefungwa, amekuja kanisani, amefunguliwa, amekuwa huru. Anapiga magoti, anapiga magoti. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo vile vikwazo, magereza yanakuachia, unakuwa mtumishi katika jina la Yesu. Toka pepo, Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa sema amen. Huyu jamaa anakuwa na wokovu ndani yake, anakuja kwenye mafundisho, mchungaji anahubiri.
Unapookoka unakuwa shujaa, unapookoka usiogope maadui zako. Na nilikuwa nimeshampa mbuzi karibia miaka 4, lakini kijijini kwetu naijua ile mbuzi yangu ilikuwa nyeusi na kialama hapa. Niliondoka nikamfuata yule mganga, nikamwambia baba, nimekuja, mchungaji amehubiri leo ni baba yangu, unapookoka usiogope waganga. Nikachukua mbuzi ile nikaiona, naomba mbuzi yangu. Akasema wewe umechanganyikiwa. Nikasema sijachanganyikiwa. Nikachukua mbuzi nikaenda nayo mpaka nyumbani. Baba akasema hiyo mbuzi umeitoa wapi? Nikasema nimechukua kwa babu ile dakika 3. Akasema rudisha, wewe si mhubiri kanisani kwamba unapookoka ni jasiri, usiogope na nini. Na mimi nimeenda kuchukua mbuzi kwa sababu nimeokoka, nimekuwa jasiri ndani yangu. Niliposema hivyo,
Ya.
Yule mzee nimekaa jioni, nikashangaa kuna wazee wameingia watatu jioni, wamevaa vinani fulani vidude vile vikoo hivi, watatu. Wameingia mzazi na mama kwamba tumetumwa na mzee fulani, mwambie mtoto wako arudishe ile mbuzi. Wakanipa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakanipa siku tatu. Na usiku nimelala tu. Haukuwepo, malaika wako walikuwepo. Nilisikia juu ya bati vishindo, yale manyau yale.
Nyau. Nyau. Yakilia Simoni. Yaani mpaka anataja jina langu. Nikasema hapa nimekwisha. Nikasema mama. Mama akaitika, unasikia hayo mapaka? Angerudisha mbuzi ya watu, rudisha. Nikamwambia sirudishi. Kesho yake nikalala. Mdogo wangu wa kike akapika chakula,
Kumbe ule ugali ulikuwa hujaiva vizuri. Usiku tumbo likaanza. Nikaanza kwenda uani, narudi uani. Mama nisindikizeni jamani, Siku ya tatu nikasema hii ya tatu moja nipambane nao nifunge.
rudisha mbuzi ya watu.
Nikafunga. Siku ya tatu ikaisha. Tumekaa siku ya nne ya tano, wakaja wale wazee. Sasa ile mzee ameangalia kwenye rada yake, amesema anakupa wiki moja. Wiki moja mpaka leo nipo nimekanyaga hapa. Sema amina Yesu.
Sema amina Yesu. Hakufanya lolote. Nilikaa kwenye maombi mpaka leo nimekanyaga hapo. Sasa huyu amekuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, anakuwa anahubiri.
Njoo mtumishi wa Baba mzuri na wahangaisha. Hiyo madhabahu iweke hapa. Niye njooni wote. Wewe mkongo njoo hapa. Mkongo njoo. Peleka madhabahu, sogeni hapa. Haleluya. Haleluya. Mzee wa suti leo unapata upako mzuri. Sogeni hapa niwaambie.
Amekuwa na nguvu za Mungu ndani yake.
Sema amina. Wewe ni mitambo, niweke kabisa ndio ile mic ya baba sasa. Iwe kama ile ya kwangu.
Sasa alivyookoka huyu anaanza sasa kutangaza neno la Mungu. Sasa hawa ndio wale maadui zake walikuwa wamemshikilia, wakawa wanawaza hivi kwamba huyu jamaa ameokoka, labda hana nguvu za Mungu, labda hana chochote. Huyu amesimama na maombi, huyu amesimama anaomba. Sasa hawa majamaa wanataka wamfuatilie tena, na wakati ameshaokoka, aya, wanamfuata. Wewe kukemea kwa jina la Yesu. Walipomfuata wanamfuata kama wachawi, anawakemea wote, wakaanguka wote chini, wote chini, maana ana nguvu za Mungu. Wakaanza kutetemeka, wakaanza kutetemeka. Adui zako leo waangushwe, wapigwe, wapigwe, wapigwe. Sijasikia kelele hapa. Wangapi wanataka maadui zao waangushwe, wapigwe, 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 wapigwe? Sema fire, sema fire, sema fire. Sijaona watu wanashangilia hapa, sijasikia kelele hapa, sijasikia kelele hapa. Ina maadui zako wataangushwa hivi, ina maadui zako watatetemeka. Sema, sema, sema wapigwe, sema fire.
Simama kwa miguu yako miwili.